Hilo jambo, asante Nancy, unaweza kulitazama kwa mirengo miwili. Kwa upande moja kisiasa ni jambo la kujipigia debe na kwa kimombo kujiassert ya kwamba sisi tumechaguliwa, tumekuja kwa pamoja kujuliana hali na pia kuwaelezea Wakenya kwamba sisi ndio tupo kwa misingi ya kisiasa. Lakini pia uone kwamba wakati walipokuja pamoja hao viongozi waliibua tumbo joto kwa wale wafuasi ambao ni wa Azimio na pia wale wasio wa Azimio. Manake swali lilokuwa kwa akili ni je, kwa nini wamejumuika pamoja? Je, kuungana kwao na kuja kuwa kwa huu mkutano kuna taswira gani ama kuna minajili gani kuja hapa KICC? Ni kwa vile wanataka kutangaza ama kujitangaza, ili hali hii ni kazi ya Chebukati. Kwa hivyo haya ndio maswali yaliyokuwa yanabingirita kwenye vibongo vya Wakenya wengi. Lakini ukilitazama kwa njia ya kisiasa utaona kwamba ni wanasiasa ni wanasiasa.
Naam.
Wataweza kufanya hiki na kesho wafanye hiki, mkizubaa wanafanya hiki, na hiyo ndiyo hali ya siasa. Na ukiangalia haswa kilichowaleta kwa pamoja, ukiwauliza watakuambia tulikuwa tunataka kujuliana hali, tufanye ile inaitwa bonding, tukiweza kuwaweka Wakenya katika ile hali ya standby kwamba sisi ndio tumechaguliwa. Na ukiwasikiza wazungumzaji kama vile Martha Karua alisema kwamba sisi tunajua kwamba tulishajizolea ushindi, isipokuwa kisheria, kimsingi ya sheria hatuwezi kujitangaza sababu hiyo ni kazi ya wana IEBC. Lakini unajua mimi naweza kukutusi Madam Nancy nikuite jina kwa mfano, ni kuambie wewe unafanana na, lakini sikusudia kukuambia hivyo, lakini the message nishaituma. Kwa hivyo hiyo ni njia moja unaweza liangalia ile swala. Pili, unaweza kuona kwamba walipojumuika kwa pamoja pia walikuwa wanatuma ile kwa kimombo inaitwa signal to the other side ya upande wa Kenya Kwanza kwamba sisi ndio tupo, tumechaguliwa na tunajua.
Naam.
Kwa hivyo wanafanya ile inaitwa kwa kimombo preemptive measures ya kwamba wamejiassert mapema, wale wana Kenya Kwanza wasije wakafanya hivyo hivyo kabla ya hawa. Yaani wakatangulia kwanza kujiassert, ndiposa wale wa Kenya Kwanza pia nao wajue kwamba wale wanajua wako na takwimu, wasije wakaanza kusema kwamba wao pia wana takwimu za zile za kuwaonyesha kuwa wana ushindi.